Yeah. For us here at Githurai 45, sisi hatutaki hiyo finance bill. Kwa sababu gani? It is not addressing the issue of the common man. Wakati serikali ya William Ruto na Rigathi Gachagua walikuja hapa kwa roundabout, wao walituahidi maisha itakuwa chini. But as we speak now, mahali sisi tumeelekea, everybody amefinyiliwa na serikali. The same government ambayo kila mtu aliamka hapa asubuhi na mapema kwenda kuipigia. On the reverse, sisi tulihate wale watu ambao walikuwa wanatusaidia. Ajenda zao zote hakuna ile wamekamilisha. Even today walisema watu watatolewa CRB, lakini hakuna mtu hata mmoja alitolewa CRB. Number two, walisema the cost of doing business hapa in Kenya itakuwa chini. The cost of doing business as we speak now, it has hit what we call the rooftops. Na imepiga mabati kwa nini? Kwa sababu interest rate pale kwa bank imetoka 13% imeenda 18%. Bei ya mafuta saa hii, bei ya mafuta itasomwa maybe by 14th. Wachana hata na ya bill, tunasema ile ya kawaida, the normal regular ile ina ya ERC by date 14th inaweza ongezewa. After the finance bill ikipita, mafuta itaongezwa 12 shillings kutoka 182. Ikiongezewa 12 shillings, hiyo itakuwa pesa ngapi? Almost 200. What is going to happen? What is going to happen? Gari hapa ni 100 asubuhi. So mafuta ikiongezewa gari itakuwa 150. So lazima utaweka shilingi 300, 300 shillings ya kwenda Nakuru. That time hakuna kitu umekula town. Ukienda pale town, ile chips sisi watu huwa wanakula ni 100 ama 150. Na hiyo viazi inatoka wapi? Inatoka Kinangop. So tena kuilete kutoka Kinangop mpaka Nairobi, cost lazima itaenda juu. So what are you going to do? Utakosa fare ya kwenda town, utakosa fare ya lunch, so productivity yako pia itakuwa nini? Itakuwa chini. So what we are telling the government, what we are telling William Ruto and Rigathi Gachagua, we don't want that bill because that bill is made in hell. Hiyo bill imetengenezewa Jehanamu, haijatengenezewa hapa. So we don't need that bill. Sisi tunauliza ma MP wetu, hususan wale wametoka hapa Mount Kenya, to reject that bill in totality, yote in total. So in the next one week sisi tutaona kila mahali mtu ataenda kuvote. Finally, ile promises serikali ya Kenya Kwanza iliahidia the Hustler Nation, ile iliahidia akina mama, ile waliahidia watu wa mkokoteni, ile waliahidia the entire Hustler Nation, hakuna hata moja wamepeana. So we are putting them on notice, na sisi saa hii ground it is very hostile. Kila mtu anasema nini? Watu waandamane. Asante.
Kwa vile tulikuwa tunaulizwa, tunaambiwa na Rigathi juu ali make sure tumekosana, watu wale hawakusikia mambo yetu, wale walisikia mambo ya hustler wakatukana na wakachukia Uhuru. Mnaonaje hiyo mambo?
It is now coming to haunt them. And it is haunting them in two ways. Number one, the cost of doing business. Number two, the cost of living ambayo imepiga mabati. So we are telling them what they are supposed to do ni wa reduce and they honor their promises. Sawa sawa.